Hello Tanzania, karibu sana na hii ni Thinkers Update. Kila siku hatuachi kuweza kukupa taarifa mbalimbali ambazo zina trend kwenye platform mbalimbali za social media. Bwana, leo ni April 8 by the way. Mimi naitwa Ali Kashmiri na miongoni mwa taarifa ambayo imezua gumzo kweli kweli ni mara baada ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza leo hii amezungumza na waandishi wa habari tarehe 8 ya mwezi wa 4 ofisini kwake jijini Dodoma, ambapo ameitaka pia kampuni ya Benchmark 360 Limited ambao ni waandaaji wa mashindano ya kutafuta vipaji vya muziki ya Bongo Star Search BSS kumlipa mshindi wa mashindano ya BSS 2019 ndugu Meshack Fukuta ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo hii. Sasa unataka kujua imekaaje? Fahamu kwamba Meshack aliibuka mshindi kwenye mashindano hayo yaliyofanyika mwishoni mwa mwaka jana, ambapo kampuni ya Benchmark walitakiwa pia kumlipa mshindi kiasi cha shilingi milioni 50, ambapo kati ya hizo milioni 30 ni kwa ajili ya usimamizi, yani promotion, na milioni 20 alipaswa kukabidhiwa mkononi. Hata hivyo pia ahadi kufika hii leo Benchmark hawajamlipa ndugu Meshack, jambo ambalo pia lilipelekea kuleta malalamiko yake kwa naibu waziri. Naibu waziri pia amesisitiza kuwa endapo kampuni ya Benchmark haitokamilisha malipo hayo ndani ya mwezi mmoja, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kufungia pia mashindano hayo. Kwa hiyo let's wait and see, tuone what happen. Ikumbuke kwamba miongoni mwa mashindano ambayo yanatikisa kwelikweli ya vipaji ni Bongo Star Search, na ni msimu wa muda mrefu hivi sasa mpaka kufika hivi sasa. Sasa sijajua kwa nini msimu huu hiki kitendo kimetokea, na kauli ya naibu waziri amesema kwamba endapo hawatalipa hizi fedha basi kuna uwezekano mkubwa sana mashindano ya Bongo Star Search kupigwa kufuli. Ndugu Meshack amesema, ndugu Meshack mara baada ya kuweza kupeleka hayo mashtaka, naibu waziri ameweza kutoa hilo neno. Habari picha inamuonyesha hapo Meshack pamoja na naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza. Kwa chochote, kwa lolote, unaweza ka drop comment yako hapo kutuambia hii imekaaje, alafu ikawa ni mzuka zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako, na hii ilikuwa ni Thinkers Updates.